Makomediani wengi wamechukua hizi tuzo. Ni makomediani gani ambaye pia amekusurprise siku ya leo ambaye amechukua tuzo?
Siwezi kusema kuna ambaye amenisurprise kwa sababu wote nawafuatilia. Mimi ni mtu ambao mtandao sana nawafuatilia, najua kazi zao, najua uwezo wao. Kwa hiyo haikuwa na shida sana. Lakini nimefurahishwa pia na watu kama Said Said. Said Said mtu mbaya kabisa yule. Kuna wale ma MC pia, kuna MC Kisoli kama sijakosea na yule mwenzake yule, watu wazuri kabisa, lakini kuna kina Leonardo, kuna nani, watu wamefanya vizuri kusema kweli. Kila mmoja amecheza kwa nafasi yake na nimeenjoy.
Na pia Mheshimiwa Rais ametoa hotuba yake pale, though ni kitu gani ambacho labda umekinote kwenye hotuba yake kuhusiana na sanaa ya Tanzania?
Kitu ambacho nimevutiwa nacho pia, of course amezungumza mambo mengi mazuri, lakini jambo moja ambalo naondoka nalo usiku wa leo ni kwamba amekubali katika ule mkopo wa bei wa mkopo rahisi ambao waliupewa kule Korea, amekubali kujenga arena ya wasanii, lakini pia amekubali kujenga kitu gani kingine, studio ya kisasa kwa ajili ya wasanii wa filamu. Ni kitu kizuri sana, na Mwenyezi Mungu ambariki Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah.
Mwaka 2025 unafikiri mpaka kufikia mwaka 2030 sanaa ya Tanzania itakuwa na mabadiliko gani?
Naamini itakuwa na mabadiliko makubwa sana iwapo tutaamua kila kitu kukipa jicho lake na nafasi yake ya kipekee. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama hii tukio ni comedy, Leonardo alisema pale kwenye stage kwamba comedy zamani ilikuwa inajumlishwa kwenye filamu. Kwa hiyo pale mwishoni watachomeka kidogo tu katuzo ka comedy kamoja, lakini kuwa na tuzo maalum kwa ajili ya comedy inamaanisha kiwanda unakiinua na unakipa nafasi nzuri zaidi. Ushanielewa? Yeah, kwa hiyo naamini pia tukiendelea kuyapa macho mengi, I mean kutoa macho kwa sanaa mbalimbali, tutazipa uzito zaidi na tutazipa thamani zaidi, na mwisho wa siku sababu hii tuzo inakuza industry. Yani industry ya comedy kuanzia sasa hivi sio the same tena na jana, haiwezi kuwa inafanana na jana tena, tayari ishakuwa amplified, imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo yeah.
Na pia macreator wengi tumeona Marekani macreator wa hizi tuzo kama BET, kuna wasanii pia wapo kwenye hizo tuzo, pia kwenye Grammy kuna wasanii wana mikono yao mle, na pia hapa Tanzania tumeona kwenye comedian yupo Ommy Dimpoz. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho unakiona kwa wasanii ambao wana IQ kama hii?
Mimi navutiwa na namna ambavyo watu wanaweza kujitoa kwa ajili ya wengine. Ukiangalia kama Ommy Dimpoz ni msanii wa Bongo Flava, tunamjua ni mwimbaji, lakini ameona upande mwingine wa sanaa ambao unahitaji kupewa nguvu zaidi. Hajawa mbinafsi, na ndio maana ameamua kuhakikisha kwamba anapambana na watu wa comedy. Kuna kitu amekiona kwenye comedy, lakini ameamua kuwa bless brothers na sisters wa comedy katika namna ambayo haina uchoyo. Angeweza kusema anaandaa labda tuzo za Bongo Flava peke yake. Sisemi Bongo Flava isiandaliwe, lakini yeye kama msanii wa Bongo Flava kuwekeza nguvu zake na uwekezaji wake kwenye comedy inatupa picha kwamba hana uchoyo. Kwa hiyo na sisi pia hatutakiwi kuwa na uchoyo. Popote ambapo unaona kuna nafasi ya kuwainua watu kwenye sanaa na sehemu nyingine wainue.
Na pia Millard Ayo, na platform yako ni kubwa mpaka sasa hivi una zaidi hata miaka 15 kwenye tasnia hii hapa.
Yeah.
Unatamani kuna kitu ukiingize mtaani ikiwe brand au kwa brand vijana ambao pia wanataka kuwa katika sehemu nzuri ya kimaisha pia kimaendeleo?
Mimi kiu yangu kubwa katika kuona fursa, I mean kuwatambua watu mbalimbali. Mimi natamani tusiishie tu kwa wasanii au kwenye sanaa. Yes, kwa mfano kwenye mtaani sasa hivi duniani tuko kwenye ulimwengu wa kiteknolojia, tuko kwenye ulimwengu ambao simu ndo kila kitu. Sawa, eh? Lakini kuna ndugu zetu, kuna kaka zetu na dada zetu ambao wanatumia simu zao za mkononi kuamplify maisha ya Watanzania wengine. Na nimetoa mfano, kuna babu juzi jamaa alimrekodi ana ndoo ya samaki, akawa kama anamuomba samaki. Afu baadaye pale akaamua kumsaidia yule babu kwa kumjengea nyumba. Umeshanielewa eh? Yule babu anabadilishiwa maisha kirahisi kwa sababu ya simu.
Kuna yule mtoto mdogo pia yule.
Yes, kuna interview tulifanya AyoTV, yule mtoto mdogo anaitwa Shauri kule Kigoma. Umeshanielewa eh? Amechukuliwa, amefanyiwa interview, watu wameona maisha yake na wameshamsaidia, wengine mchakato wa kumsaidia upo. Kwa hiyo anabadilishiwa maisha yake kutokana na nini? Na kamera, inaweza kawa ni simu na nini. Kwa hiyo natamani pia watu ambao wanaisaidia jamii wanaweza wasiwe maarufu, wala wanaweza wasiwe wasanii, wala wanaweza wasiwe viongozi. Umeshanielewa eh?
Lakini wanaisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Wale pia inabidi tuwamulike na tuwatambue michango yao, kwa sababu wanasaidia maisha ya Watanzania na wanayagusa moja kwa moja. Yeah.
Hivi, okay, hivi ni ugumu gani au urahisi gani ambao pia unampa maua msanii ambaye unahisi kwamba ana kitu lakini watu wengine hawamuoni kama ana kitu? Rayvanny umempa maua yake kati ya wasanii ambao pia wanawakilisha vizuri kimataifa, ilikuwaje?
Ah, no, mi na wako wengi tu ambao wanawapa maua by the way. Na naamini pia ni moja ya njia za kutiana moyo kuendelea mbele. Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kitu, unaweza ukawa pengine watu wengine wanakusifia, kuna sifa nyingine hujawahi kuzisikia, lakini kuna watu wengine unaweza ukasikia sifa zao wanakusifia wewe na ukapata nguvu ya kusonga zaidi. Kwa hiyo ni katika ku appreciate kile kitu mtu anafanya na kupeana moyo kusonga mbele zaidi. Bana mimi nakushukuru sana.
Millard, asante sana.
Asante sana.